Kwenye hili swala ambalo linaendelea Dar es Salaam la utelekezaji wa watoto, ni kwamba wakina mama kama tungekuwa tunajishughulisha kuanzia siku zote zamani, yani kuanzia zamani, yani tumejiwekea kwamba wakina mama sio tegemezi, ni watu ambao ni wa kujishughulisha siku zote, na uhakika tusingekuwa tunapata shida ya malezi. Kwa hiyo ninachowashauri wakina mama wenzangu, tujitahidi kadri tuwezavyo kuweza kujikwamua katika matatizo haya ya malezi, tufanye biashara. Sasa hivi serikali yetu hii ya awamu ya tano ni serikali ya kuipongeza kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ni serikali inayojali wananchi, hasa wananchi wa kipato cha chini na cha kati. Kwa hiyo tutumie fursa hii ya serikali yetu ya awamu ya tano na mifuko hii ambayo imeanzishwa na Mheshimiwa Rais, tuweze kujikwamua katika hili tatizo la utegemezi. Kama tungekuwa watu tumeweza kujikwamua kuanzia mwanzo tukajishughulisha, na uhakika mwitikio wa wazazi wengi usingekuwa wa kiasi kikubwa hichi kama tulivyojionea katika hizi siku mbili. Kwa hiyo ninachowashauri pamoja na wakina baba pia, ni jukumu lao kulea watoto wao, lakini na sisi wakina mama tusiwe yani kwa 100% tunawategemea wanaume. Tuchape kazi wakina mama, tufanye kazi. Kwa wakina mama kuwa tegemezi siku hizi, hilo swala hasa tujiepushe nalo. Wamama wengi siku hizi ni wachapakazi, na ndio maana nawashauri wamama wenzangu, mchukue mikopo, uhakikishe unakwenda kufanya biashara uliokusudiwa na sio kitu kingine chochote. Ipeleke hela ulioichukua kwenye biashara ambayo umeikusudia kuifanya, biashara ambayo unaijua, biashara ambayo umeshaanza kuifanya, na kuhakikishia shida yote ya kuomba hela kwa baba, kuhangaika matumizi ya watoto, kununua vitu vidogodogo hapo nyumbani, utaepukana nayo. Hilo ni tatizo kubwa sana, ni tatizo kubwa sana ambalo lipo hasa watu wengi wanakosa elimu ya mikopo, na ndiyo maana leo niko hapa kuwaelimisha wakina mama wenzangu ya kwamba unapochukua mkopo moja kwa moja uende ukautumie kwenye biashara. Usiende kununua nguo, usiende kununua mahitaji ya nyumbani. Mahitaji ya nyumbani, kununua nguo, kulipa ada, kufanya kitu kingine chochote, kujenga nyumba, kununua furniture za ndani, vitu vyote hivyo vinatakiwa vifanywe baada ya kupata faida. Ule mkopo unaochukua moja kwa moja unatakiwa uingize kwenye biashara. Mkopo, ile hela sio ya kwako. Nafikiri mmenielewa kina mama wenzangu. Ile hela ni umeazimwa kwa muda fulani, kwa hiyo unatakiwa uirudishe ikiwa na faida juu au ikiwa haina faida kutokana na makubaliano ya awali. Kwa hiyo nawaomba kina mama wenzangu, faida unaoipata ndio hela yako. Sasa hiyo ndio utakayoweza kuipangia mahitaji mengine tofauti na biashara, na uhakikishe kwamba unavyoenda kuchukua ile faida na kuenda kununua vitu mahitaji mbalimbali, hakikisha unaweka mtaji pembeni, usije ukapoteza ule mtaji.